Brother. Bwana. Sasa basi hapa kuna mchongo. Hivi mwana shuleni. Jau nimezingua.
Wewe.
Eh, nimezingua. Da, kusikia kibao mara hivi mara vile.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa?
Nilikuwa nataka mimi twende pale kwa mzazi wangu.
Mzazi mimi?
Da, so jau wala nini mwalimu mwenyewe yule muda mzee. Da, sasa sikia. Shika 5,000.
Hiyo ndogo.
Shika 5,000 tutaongea, wewe tuende kwanza.
Habari bwana.
Salama, vipi mwalimu?
Safi bwana, kwema.
Kwema, za majukumu?
Safi safi, wazima.
Wazima, pole sana.
Asante bwana.
Nashukuru.
Eh bwana, mimi naitwa Ticha Mpango, sijui labda mwenzangu.
Mimi naitwa Mr. Mbaruku, huyu ni kijana wangu bwana.
Ndio. Aha.
Ndio.
Da, huyu ni mwanao?
Eh, mwanangu.
Mwanao kabisa.
Eh.
Ni mwanao wangapi huyu?
Ah, nahisi wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Wa kwanza ndio.
Wa kwanza. Bwana, hapa hakuna msomi.
Mwalimu, kijana.
Yaani umefanya lamana sana kuja leo.
Ndio.
Hapa bwana hakuna msomi. Huyu nimemfukuza leo hii. Hapa hakuna msomi.
Kuna nini tena mwalimu? Kuna shida gani?
Huyu darasani katika masomo 9 anatakiwa kusoma huyu.
Ndio. Ndio.
Ana daftari hili.
Lakini mbona wanasemaga wanamnunulia madaftari?
Sasa sijui kama wanamnunulia na peka wapi, lakini katika masomo 9 daftari lake ndio hilo.
Bwana, si unakununulia, unasemaga wanakununulia madaftari wewe?
Sasa hilo la kwanza. La pili, huyu ana kesi. Kuna mtoto wa kike kamshikashika vifuani, kamshikashika.
Kesi gani tena?
Kaja kulalamika pale mtoto.
Bwana wewe.
Kaja kulalamika pale.
Huyu kijana wangu huyu.
Hamna msomi hapo nakwambia.
Bwana, ya kweli anazungumza mwalimu haya?
Sasa hiyo haitoshi. Nataka nikwambie. Hiyo haitoshi. Huyu bwana ana kioo chake anakuja nacho shule. Nilikwambia ukija na mzazi uje na kile kioo. Umekuja nacho?
Una kioo kweli? Kiko wapi?
Nilikwambia uje nacho kioo. Umeona hiki? Umeona hiki? Sasa hiki kioo anakuja nacho darasani. Wale mamadams wale walimu wakiingia wakiwa wanafundisha, yeye anaweka chini pale.
Ah. Hiki kioo hiki.
Ninavyokuambia mimi, walimu wote wa kike nguo zao za ndani. Nguo zao za ndani huyu anajua rangi yake. Huyu anajua. Kuna mwalimu mmoja mgeni mgeni hivi, mgeni hana muda mrefu yule mwalimu. Analalamika kwamba huyu bwana ndio tabia yake, kila wakati akiingia mle darasani anamwekea kioo.
Mama Adamu wao walimu wake wanaomfundisha huyu.
Wanalalamika.
Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa hiyo huyu madamu mpya huyu ndio kabisa. Huyu mpaka ratiba za nguo za ndani za walimu anazijua huyu.
Eh.
Huyu. Nakwambia mimi. Ratiba za nguo za ndani.
Mwalimu wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yeye mwenyewe si yupo. Kwanza toa mikono yako mfukoni. Toa mikono mfukoni.
Usitoe mkono mfukoni bwana.
Hamna mtoto hapa. Eh? Kwanza hili umevaa hili la nini hili?
Na kepu kaja nayo kepu.
Eh?
Ya nini sasa kepu ya nini?
Sasa huyu kwa mfano huyu madamu mgeni huyu, huyu mpya mpya huyu alokuja hapa.
Unamjua kwanza mwalimu, unamjua?
Hebu elezea kwa mfano yule mwalimu mgeni mgeni yule. Leo Jumatano leo. Jumatatu alivaa nguo ya rangi gani ya ndani?
Jumatatu nyekundu nyekundu.
Yaani mpaka rangi unazijua kabisa, maana yake kweli, yani kweli unaangalia.
Nimekwambia mimi.
Maana yake kweli unafanya ujinga.
Nimekwambia.
Ah, sema na Jumanne.
Jumanne.
Jumanne napo nyekundu.
Kwa hiyo siku mbili anavaa yani nyekundu hiyo hiyo.
Yule madam ndo kaida yake, siku mbili siku tatu nyekundu.
Wewe umeona?
Yaani kwa ndo kazi yako unakuja shule na vioo kabisa mpaka siku zao.
Umeona kiburi chake?
Haya, na Alhamisi anavaga nini?
Umeona kiburi chake? Umeona?
Alhamisi anavaga nini?
Umeona?
Alhamisi pinki.
Kwa mwalimu huyo nani anaitwa nani?
Umeona?
Huyo madam anaitwa nani?
Madamu nimemsahau kidogo jina, mgeni yule.
Sababu unamjua anaitwa nani?
Madam Mjema.
Eh?
Kuna madamu hapa mgeni anaitwa Madamu Mjema. Sasa.
We bwana, huyo madamu Mjema mke wangu mimi. Ni mke wangu mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu alikuwa anamchungulia mamake mzazi. Kwa hiyo wewe huyu Madamu Mjema mamake?
Mwalimu, kwanza kuja naye hapa kwanza.
Eh?
Kafanya kuniokota huko barabarani.
Sasa sikuelewi unajua.
Kaniokota, mimi sio mzazi wake na bwana. Kuja kumdhalilisha mke wangu.
Forget to subscribe.
Basi.